Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuimbe. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara. Ayelele, ayelele mama, ayelele.
Bila shaka ubuheri wa afya, na nikukaribishe sasa katika kipindi cha mifugo na uvuvi ambacho hulenga kukujuza kuhusiana na fursa mbalimbali zinazotokana na sekta za mifugo na uvuvi na ni namna gani unaweza kujikwamua kiuchumi kutokana na fursa hizo. Pamoja na wote utakaowasikia, jina langu ni Omari Mtamike, na leo tutaangazia ziara ya wafugaji iliyofanyika katika mikoa ya Mbeya, Njombe, Tanga na Kilimanjaro, ambapo tutashuhudia yale waliojifunza wafugaji hao katika ziara hiyo. Usalama wa chakula kwa wananchi ni jambo ambalo limekuwa likisisitizwa sana na serikali, lakini unafahamu kuwa hata mifugo inahitaji kuwa na usalama wa chakula. Huyu hapa ni Dr. Jonas Kizima ambaye ni mtafiti mkuu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Mifugo TALIRI, na hapa tumsikilize akibainisha kuhusiana na hilo.
Kwenye sekta ya mifugo napo ipo haja ya kufikiria animal feed security, strategy ya animal feed security. Uhakika wa maghala ya vyakula vya mifugo tunaweza tukauweka kwenye makundi mbalimbali. Kundi la kwanza unaweza ukakuta ni hawa wanyama wanaocheua, wanasema ruminants. Wanyama wanaocheua wanategemea sana forage au malisho. Sasa malisho yanaweza nayo yakawekewa mikakati ya kuhifadhiwa kitaifa. Sasa hiyo inatakiwa nguvu kubwa sana, uhakika wa kutunza malisho yaliyo mabichi, uhakika wa kutunza malisho yaliyokaushwa, uhakika wa kutunza malisho yaliyovundikwa, wanasema silage. Sasa hizo zote ni strategy za kuhakikisha animal feed security katika mwaka mzima au wakati wa kiangazi miezi 6 ambayo unakuta ni ya ukame, uhakika huo uwepo. Kwa hiyo mifugo yetu ya upande wa wanyama wanaocheua au ruminants, tungekuwa na uhakika wa uzalishaji full time, na hiyo sasa ingeinua sana uchumi wa nchi, kwa sababu tungekuwa hatupati mporomoko wa uzalishaji kutoka lita 10 kwa ng'ombe kwa wakati wa mvua ikashuka mpaka lita 5 kwa wale ng'ombe wanaozalisha lita 10. Tungekuwa tuna uhakika wa kumaintain zile lita 10 throughout wakati ng'ombe anaendelea kukamuliwa, muda wote huo tungekuwa tuna uhakika. Sasa hii yote inahitaji mikakati ya malisho. Sasa vyakula vya ziada huwa ni kitu kingine. Sasa vyakula vya ziada huwa vinakuja, lakini kwa ruminants watu tunatakiwa kwanza tuwape basal diet, wanasema uhakika wa lishe ya msingi ambayo Mungu najua amewaumba ruminants kukula majani. Sasa ukiwatosheleza vizuri na majani yenye virutubisho vya kutosha, unapunguza gharama ya kuwalisha zile concentrates au vyakula vya ziada ambavyo vina gharama kubwa. Wadau wote, stakeholders wote waweze kujipanga, tushirikiane kutengeneza huo mkakati.
Si lazima uwe mfugaji ili ulime malisho, bali unaweza kulima kisha ukauza na kupata kipato ambacho kitakuwezesha kukidhi mahitaji yako. Bwana Albert Msigwa ni mfugaji kata ya Maduma wilayani Mufindi. Yeye alianza kulima malisho na kuuza kabla hajaanza shughuli ya ufugaji, na hapa anaanza kwa kuainisha namna alivyoanza shughuli hiyo na mafanikio aliyoyapata kupitia biashara hiyo, huku pia akitoa wito kwa watu wote kuchangamkia fursa hiyo ya kilimo cha malisho.
Kwa habari ya malisho nimeanza mwaka 2009. Kwa nimeendelea kufanya kazi hii ya kilimo cha malisho ya ng'ombe nikiwa nalima Majani aina ya Rhodes, lakini kwa miti malisho nimelima kaliandra, nimepanda kaliandra, lusina. Kuna malisho pia ya mikundekunde, desmodium. Hivi vitu vyote ninapokuwa nikiendelea kulima, mimi nilikuwa sina ng'ombe, baadaye nimekuwa nikiwauzia watu wa shirika la Kope. Kwa hiyo nimenufaika kwa vitu vingi. Baada ya kuuza malisho yangu, ndio ukawa mwanzo wangu wa kupata ng'ombe mmoja ambaye nilimnunua kwa shilingi 1,500,000, ndo nilianzia kumfuga kwa zao la malisho. Mafanikio mengine ambayo nimeyapata kwa kweli kwa kuuza malisho, nimejenga nyumba mjini, lakini pia hapa napoishi watoto wangu wamesoma shule za juu kama ambavyo wanasomesha wengine. Kwa hiyo imenisaidia kulipa ada na mambo mengi ambayo nimeyafanya. Niendelee kuhamasisha si vijana tu ila na watu wengine, kwa sababu maeneo ya kulishia saizi ng'ombe ni adimu. Kwa hiyo ukiwa na chakula chako nyumbani, utafanya biashara, utauza mbegu, lakini pia utaboresha ng'ombe wako vizuri. Lakini pia utaokoa muda wako, yani hutoenda kutafuta nyasi porini. Watu wajiingize kwa nguvu kukifanya kitu hiki. Sio jambo la upuuzi, ila ni jambo ambalo linaleta faida kubwa katika maisha ya mwanadamu.
Wafugaji wengi wamejiunga na vyama vya ushirika, hali inayowasaidia kufanya shughuli zao kwa tija zaidi. Nilitaka kufahamu wajibu wa vyama hivyo katika kuhimiza wafugaji kuzalisha malisho bora, na huyu ni Chesu Sing'umbi. Yeye ni kaimu mratibu wa chama cha ushirika cha wazalishaji maziwa wilayani Mufindi almaarufu kama MUDCO, na hapa anaelezea namna wanavyowahamasisha wanachama wao kuzalisha malisho ya mifugo kwa wingi ili ushirika uweze kunufaika kwa kupata maziwa ya kutosha.
Tunahamasisha jamii kupanda malisho ambayo tunaamini ufugaji ili uwe endelevu lazima kuwe na upandaji wa malisho yenye ubora, ambapo kwa kushirikiana na shirika au mradi wa malisho wa CIAT wametusaidia, wakisaidia na wataalamu wetu wa kutoka halmashauri ya wilaya Mufindi, wametusaidia kuleta mbegu mbalimbali za malisho na kuweka mashamba darasa kwa baadhi ya wafugaji ndani ya kata ya Igowole na wilaya ya Mufindi kwa ujumla. Hiyo imeleta tija zaidi, kwani kila tunapoendelea kupanda malisho watu maziwa yanaongezeka kwa kiasi fulani, na vile vile imeleta hamasa kwa watu kwenye jamii kufuga ng'ombe wa maziwa kutokana na nini? Kuwa malisho inawezekana wakapanda wakawa wanakata malisho ya kwao. Hiyo inatusaidia sana. Ambacho nakishauri ili tuwe na ufugaji endelevu na tufikie kweli serikali ya viwanda, ambapo tunategemea kuwa wilaya Mufindi tutakuwa na kiwanda cha maziwa, watu jamii ikazane kutenga mashamba yao, moja ya mashamba yao wanayolima mazao yale waweze kutenga na kupanda malisho yenye ubora, kwa sababu elimu ipo, mbegu tunazo, watenge mashamba wapande hata kama eka moja eka mbili mashamba ya malisho, ili kuwa na ufugaji endelevu ambao utaleta tija baadaye na tutapata maziwa mengi.
Wizara ya Mifugo na Uvuvi imekuwa ikiwaunganisha wafugaji na mashirika mbalimbali ya kimataifa yanayolenga kuinua sekta ya mifugo nchini. Uwepo wa mashirika hayo umeleta manufaa gani kwa wafugaji mpaka sasa? Huyu hapa ni Bwana Jaini Kasanga, yeye ni mfugaji kutoka wilaya ya Muheza mkoani Tanga, na hapa anabainisha yale walionufaika nayo kutokana na mashirika hayo.
MEDA imetusaidia, ilileta vifaa vya kukusanyia maziwa pamoja na vifaa vya kufanyia usafi kwenye kituo. Lakini Haifa imetusaidia kwa kuanzisha vituo mbali, kutokana na jiografia ya chama chetu imetanuka sana. Sasa kule pembeni wafugaji walikuwa wanashindwa kuleta maziwa kwa wakati, kwa sababu maziwa yanatakiwa yakusanywe kwa muda mfupi. Kwa hiyo tuliweka kituo kule na tunakusanya kule, yanaletwa pale kwenye kituo kikuu. Wametuwezesha katika kutupa mafunzo namna ya kulisha ng'ombe vyakula vya ziada na kutuwezesha namna ya kutafuta hivyo vyakula vya ziada sehemu mbalimbali, ikiwemo madawa, pumba, mashudu na madini ambavyo sasa vinapatikana kwenye kituo kwa bei nafuu, wafugaji wanapata. Lakini sio hilo tu, Solidaridad imesaidia malisho ambayo wanapata mbegu mpya. Zile mbegu ni za kisasa zaidi za majani ambazo ukipanda haina kiangazi wala Mvua nyingi inasaidia kulisha wakati wote, tunakuwa na majani. Kwa hiyo ndio tumeanza kuwatanua hayo majani sasa hivi kwa wafugaji mbalimbali, ingawa sasa yapo kwa uchache. Kwa hiyo haya majani yametuwezesha kuongeza uzalishaji wa maziwa. Na maziwa sasa hivi baada ya kuwepo ule uzalishaji, ule ulishaji wa majani mazuri pamoja na virutubisho, maziwa kwenye chama wakati wa kiangazi huwa hayashuki, yanakuwa constant, yanaendelea kuongezeka. Wakati huko nyuma tulikuwa na experience ambayo maziwa kipindi kiangazi kutokana na ukosefu wa majani maziwa yalikuwa yanashuka, yanapungua. Lakini sasa hivi tunaendelea vizuri. Na Solidaridad imefanya jambo moja zuri sana, kuwapa wafugaji mbalimbali business plan, hasa wadogo wadogo. Business plan inamwezesha mfugaji kuwa na dira kwamba mwaka huu afuge ng'ombe wangapi, atapata lita ngapi, mpaka mwaka gani atakuwa na ng'ombe wangapi ili apate lita ngapi. Hicho kinaweza kumsaidia sana mfugaji kupiga hatua. Wengi wanafuga kwa mazoea, hata ukimuuliza una ng'ombe wangapi, anasema ni ng'ombe watatu na ng'ombe wanne. Umefuga miaka mingapi? Miaka 5, kwa sababu anakosa nini? Business plan. Kwa hiyo business plan imetusaidia sana sana kwenye chama cha Mkuzi na tunategemea kuwa na mabadiliko makubwa. Na pia hapa juzi tumepata mbegu za artificial insemination ambazo zimetokana na huu mradi pia wa Solidaridad kutoka mwaka jana, mwaka 2020 mpaka sasa hivi tumepandisha ng'ombe 316 ambao ni mafanikio makubwa sana. Lakini bado serikali pia imetuunga mkono kwa kutupa mbegu zingine ambazo tumepandisha kwa ng'ombe kwa kutumia hormones, na wafugaji wengi wameitikia sana na huu mradi, na bado hizo mbegu hazikuweza kutosha kwa sababu zilikuwa chache.
Ipo methali isemayo, samaki mkunje angali mbichi, na kwa kuwa serikali imedhamiria kuufanya ufugaji kuwa moja ya sekta zinazochangia pato la taifa kwa kiasi kikubwa, tayari wanafunzi kwenye baadhi ya shule wameanza kujengewa uwezo wa uzalishaji wa malisho, na moja ya shule zinazotekeleza mpango huo ni shule ya msingi Ikando iliyopo kata Ikando mkoani Njombe. Mwalimu Lucy Mbede ni mkuu wa shule hiyo, na hapa anaeleza kwa nini waliamua kuwa na mradi huo na faida wanazopata kutokana na shughuli hiyo.
Imekuwa fursa kwa sababu kwanza kijiji hiki kina wafugaji wengi sana. Lakini kutokana na ushauri wa wenyeji kwamba wakati mwingine huwa wanapata wanunuzi kutoka nje ya kijiji. Kwa hiyo hapo tuliona tuna fursa ya kutosha kwamba tungeweza kuwa na uhakika wa kuuza ili zao, kwa sababu kama wenyeji watanunua na watu wa nje watanunua. Tuliona kwamba tungeweza kupata kipato cha kutosha. Kwa kawaida mradi huu unatusaidia kwenye uendeshaji wa shule. Kwa mfano kununua mipira ya watoto, vifaa vya jikoni, kuboresha mazingira, kuboresha usafi wa vyoo vya watoto, unatusaidia sana.
Mara nyingi tumezoea kuona shughuli za ugani zikifanywa na wanaume, lakini nikufahamishe tu, wapo wanawake waliojikita kisawasawa katika kazi hiyo, tena wanaifanya kwa tija kiasi cha kuweza kusimamia utunzaji wa familia zao pasi na kutetereka. Hawa hapa ni Bi Juliana Mlagala na Rahel Mhema ambao walianza taratibu shughuli za ufugaji na hivi sasa wamepata matunda ya kazi hiyo. Hapa wanaeleza faida walioipata kutokana na kazi hiyo na wito wao kwa akina mama wenzao.
Toka nianze kilimo cha malisho nimeiona faida kubwa. Faida niliyoipata mojawapo ni samadi, nimepandia matunda na vile vile nimetunzia mifugo yangu, nimeuza na vile vile nimefanikiwa kununua mashamba, na mpaka sasa nimekusanya samadi ambayo ninatakiwa nipandie matunda ekari 3. Kwa kweli malisho ya kisasa yana faida kubwa, yana protini, halafu yanaongeza afya kwa mnyama tofauti na malisho ya asili. Kwa wanawake wenzangu nawaambia hivi, waingie kwenye ufugaji na kilimo cha malisho, kwa sababu ukifuga bila kulima malisho bado utafeli.
Nimeanza kufuga mwaka 2013 nikiwa na kipato duni sana, lakini kutokana na ufugaji nimeweza kujikwamua kimaisha japo kwa sehemu. Nimeweza kusomesha watoto, nimeweza kutengeneza mazingira kidogo, pengine hata ya ng'ombe yakabadilika. Na kadri ninavyoendelea kufanya naona mafanikio tena makubwa. Tumeweza kupata hata chombo cha usafiri kutokana na ufugaji. Gari alipo hapo lipo gereji, nalo tumelipata kutokana na shughuli hizi tunavyoendelea kuzifanya. Nilianza na ng'ombe mmoja kwa Kwa bahati mbaya ng'ombe wangu hajazaa jike sana, alikuwa anazaa madume nauza. Baadaye nimekuja kumpata ng'ombe wa pili Caritas 2016. Huyo mweusi huyo. Kwa hivyo huyu amezaa vijike viwili, mmoja nililipa kwa jirani, huyu mmoja ndo namfuga, vidume nimekuwa nikiuza. Kama utafuga na kuwafata wataalamu, ina maana yani unaweza ukazalisha kipato ambacho hata mtumishi wa serikali ukampita. Ukaona na wewe kama una ajira japo ukusoma ukapata ajira, ukaona ajira hiyo inakutosha na kusaidia kukukimu kimaisha. Tulishe ng'ombe wetu vyakula ambavyo ni bora ili tuweze kutunza hata mazingira yetu, kwa kuwa tutakuwa tunawalisha mifugo yetu vitu ambavyo ni bora na ni salama zaidi.
Kwa hivi sasa hapa nchini kuna viwanda kadhaa vya vyakula vya mifugo, lakini vyakula hivyo vinatofautiana ubora na gharama, huku wafugaji wengi wakijikita zaidi kwenye kuzingatia unafuu wa bei kuliko ubora wa vyakula hivyo. Tumsikilize Bwana Playgot Urasa. Yeye ni meneja wa kiwanda cha chakula cha mifugo kinachojulikana kama Kilimanjaro Dairy Feed kilichopo wilayani Hai mkoani Kilimanjaro. Na hapa anafafanua zaidi dhana hiyo, huku pia akitoa wito kwa wafugaji na watengenezaji wengine wa vyakula vya mifugo.
Watu hawaamini kwenye bei zetu. Huwa sisi tunauza 37,000 kwa kilo 50 na 18,500 kwa kilo 25. Hivyo inatuia wakati mgumu kuingia kwenye marketing kwa sababu tunatumia teknolojia nzuri, tunatumia mali ghafi ambazo ni za gharama. Hivyo mtu ukimwambia chakula kina matokeo na bei yetu ni hii, bado watu wanataka vile vya 20,000. Yaani kilo 70 imefungwa, anauziwa 20,000. Anaona hii kilo 50 hata imtoshi kwa mwezi ng'ombe mmoja. Kama ng'ombe anakula kilo 4 kwa siku, hii ni sawasawa na siku kama 12 tu za ng'ombe. Inamaanisha mtu atatakiwa anunue 2 ama 3 zimtosheleze kwa mwezi. Hapo kabla hatujaanza kutumia dairy meal tunayoitengeneza hapa, wafugaji walikuwa wanalisha pia chakula huku ardhi inakuwa ni changamoto kidogo, kwa hiyo watu wanaotesha majani wachache na wengine bado walikuwa wanalisha migomba, bado walikuwa wanalisha majani ya makavu ambayo mengi yamekuwa hayana matokeo chanya. Lakini baada ya kutumia hii, tulianza kwanza na outreach program ambayo tulifikia wafugaji wachache ambao ili tujue quality ya chakula chetu, matokeo yake kwenye maziwa inakuwaje. Na ng'ombe wa maziwa kwa siku wa chini kabisa aliongeza lita 2. Inamaanisha moja asubuhi, moja jioni, mpaka 1.5, mpaka 2.5, wengine mpaka 4. Kwa hiyo ilionyesha kumbe changamoto ilikuwepo ni chakula na elimu juu ya kulisha hivi vyakula mbadala pamoja na vyakula vya kawaida. Sasa hao tunaohudumia, hali ya uzalishaji wa maziwa sasa hivi ipo juu sana, kwa asilimia takriban 20 imeongezeka mpaka sasa hivi. Unajua hizi tunazipata pia maana tuna partnership na hao wanunuaji wakubwa kama Kilimanjaro Fresh, Tanga Fresh na wengine. Kwa hiyo matokeo pia tunayapata kwao, maziwa yameongezeka. Wito wangu kwa wafugaji wa Kilimanjaro na wa mikoa mingine ni kwamba wajue kutofautisha kati ya vyakula mahususi kwa ng'ombe wa maziwa na vyakula vya ng'ombe wa maziwa. Na watengenezaji wengine wao wanajali sana quality ya raw materials wakati wanatengeneza, kwa sababu pia ili kuepukana na sumu ambazo zinaweza kusababisha matokeo mabaya kwa afya za binadamu.
Mwenyeji wa ziara hiyo kwa hapa Tanzania ni Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia Idara ya Utafiti, Mafunzo na Ugani chini ya taasisi yake ya utafiti wa mifugo nchini TALIRI, lakini wakishirikiana kwa ukaribu na shirika la kimataifa la utafiti wa malisho ya mifugo CIAT lenye makao yake makuu jijini Nairobi. Huyu hapa ni Bi Ann Notenbaert ambaye ni kiongozi wa timu ya wataalamu wa shirika hilo, na hapa anabainisha kwa ufupi namna shirika hilo lilivyofanya kazi na wizara hiyo.
We have been working together with TALIRI in the Southern Highlands,
Tumekuwa tukifanya kazi na TALIRI kwenye upande wa nyasi zilizoboreshwa ili kuongeza usalama wa chakula cha mifugo, na tangu tulipoanza mradi huu mwaka 2017, hakika nimejifunza mambo mengi sana.
security in a way of the animal. And we started in 2017 and learned a lot. And now that we're coming to the end of the project, we thought it was a good idea to do a farmer exchange program.
Na kwa sababu mradi huu ndo unaelekea ukingoni, tuliona ipo haja ya kufanya ziara ya wafugaji ili waweze kubadilishana uzoefu, ambapo tumeanzia mkoani Mbeya, kisha tukaelekea Njombe, Tanga na hatimaye Kilimanjaro.
So I arrived a few days ago in Mbeya, and now we go straight to Njombe, where I met our farmers that we've been working with for several years. But I also met a bunch of new farmers for me from Kilimanjaro, from Tanga.
Kwa pamoja tumejifunza mambo mengi sana ikiwa ni pamoja na kushuhudia namna wafugaji walivyoweza kuzalisha malisho bora na namna gani yalivyoweza kuongeza uzalishaji wa maziwa, kuboresha afya ya mifugo, na tumeshuhudia kikundi cha vijana kikionyesha teknolojia ya kisasa ya usagaji wa nyasi na utengenezaji wa silage.
So together we now went down to all The farms, and I think together learned a lot from each other. So I was observing what the farmers were I think the farmers really learned a lot from seeing what each other was doing. So we went to different places, and now today we ended up here at the demonstration. So we've seen people growing the forages, we've seen hay making, we've seen how it has improved the nutritional status of the animals, the milk yields going up.
Na sote tunajua moja ya changamoto kubwa zinazowakabili wafugaji ni upatikanaji wa chakula cha mifugo. Hivyo, kama unaweza kuzalisha shambani kwako ni vizuri, lakini pia hata kama huna eneo la kuzalishia, bado unalazimika kutafuta malisho bora kwa ajili ya mifugo yako au hata kufanya kama biashara.
And today we really exciting technology where a youth group is actually how to make a silage can actually make a business there is. I think all farmers deal with livestock know that one of the big challenges is always feed.
Wafugaji wamefurahi kubadilishana uzoefu na kuona ni jinsi gani wenzao wanaendesha shughuli hizi za ugani.
Demand, your farm made contact. I think they're really inspired working here it's really work for them.
Hivyo wamejipanga kupiga hatua na kuhakikisha kazi inakuwa bora zaidi kwao. Naam, tayari ziara imefanyika, lakini nilitaka kufahamu wafugaji walioshiriki katika ziara hiyo wamepata manufaa gani hasa baada ya kuona shughuli zinazofanywa na wafugaji wenzao. Hawa hapa ni Bwana Bakari Ng'ombe na Oswald Mwasamwene wakiainisha matunda ya ziara hiyo kwao.
Hapo nyuma alikuwa ninapata tabu ya ufugaji, ilikuwa ni kama punda mimi wa ng'ombe. Lakini baada ya kuletewa semina za upandaji wa majani, mafunzo haya, mimi sasa hivi nimekaa sina kazi, ninasogeza tu, nakata hapo naleta ndani ya nyumba yangu, ng'ombe wanakula. Na uzalishaji wa maziwa pia umebadilika. Kipindi cha nyuma alikuwa napata maziwa kidogo, lakini sasa hivi nashukuru kutokana na majani haya tuliopewa mafunzo tukayapanda ndani ya mashamba yetu, sasa hivi tumeboresha sana uzalishaji. Kama hivi tumetembeleana, tumetoka Tanga, Mkinga, Daluni, porini kabisa huko, tumekuja mpaka huku Njombe. Nilikuwa sikujui, lakini sasa hivi nimekuja, nimekutana na wakulima wenzangu, wafugaji wenzangu. Kwa hiyo nimeshasoma kwamba mazingira haya wenzetu wanafanya vipi na sisi kule tufanye vipi, nitaenda waelimisha wenzangu vipi, nimeona nini. Na hata hapa mpaka sasa hivi pia hapa bado nina uchungu kuona kwa wenzangu kuna maendeleo kuliko ni ya kwangu, hata kama nazalisha maziwa.
Hii ziara kwa kweli imeninufaisha vizuri kwamba ninapoendelea kuwatembelea wenzangu nimegundua kwamba kuna vitu ambavyo nilikuwa sifanyi vizuri, lakini kwa sasa naenda kurekebisha kwamba niendelee kuwa mbele zaidi, kwa sababu wenzangu naona kwamba jinsi wanavyoendelea hasa kwa ajili ya kutunza majani. Ndio hicho nimejifunza kwamba kuna kutunza majani, ukikata majani yako yakiwa mengi, lakini utaenda kuhifadhi majani, maana itakusaidia hata wakati wa kiangazi pale tunapodhania kwamba majani hamna, yatanisaidia.
Tutamatishe kipindi hiki kwa kumsikiliza Dr. Angelo Mwilawa ambaye ni mkurugenzi wa utafiti, mafunzo na ugani kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Yeye anaeleza yale ambayo wizara sasa inayatarajia kutoka kwa wafugaji na wazalishaji wa malisho hapa nchini mara baada ya ziara hiyo.
Wale wenye maeneo watumie malisho, aina ya malisho bora kustawisha, lakini wale ambao hawana maeneo waone fursa zilizopo katika kuuza na kununua haya malisho yaliyoboreshwa. Na sasa sisi tunaelekeza na tunaomba wafugaji wetu kwamba swala hili ni muhimu, na waziri wetu amekuwa akisisitiza na uongozi mzima umekuwa ukisisitiza kwamba wafugaji wajikite katika kuzalisha malisho ili mifugo yao walionayo ipate malisho bora. Sasa hili linaenda sambamba na uboreshaji wa kosafu za mifugo, kwamba kosafu za mifugo zinapokuwa bora zikapata malisho bora, na sisi malengo yale ya mradi yanafikiwa vizuri, kwamba wanyama walioboreshwa kwa kosafu maanake wana uwezo wa kutoa tija kubwa, wana uwezo wa kuzaa maziwa mengi, wana uwezo wa kutoa nyama nyingi, na mfugaji inampa fursa kwamba kwa ng'ombe wachache atakao kuwa nao watamzalishia matunda mengi zaidi. Lakini si hilo tu, unapotumia malisho yaliyoboreshwa maanake yana virutubisho vingi vya muhimu kwa mnyama, na kwa sababu hiyo yule mnyama ataweza kutoa kiasi kidogo cha gesi ukaa ambacho kitapunguza uchafuzi wa hali ya hewa, uchafuzi wa mazingira. Na tunasema kwamba hili ni la muhimu kwa sababu utakapotumia malisho yaliyoboreshwa yanakuwezesha pia kwamba kwa eneo dogo ulilonalo utazalisha malisho mengi na hivyo utaweza kuwalisha wanyama wengi. Ni wito wetu Ni agizo la wizara yetu, agizo la viongozi wetu kuona kwamba wafugaji wanajikita katika kustawisha malisho yaliyoboreshwa, wanajikita katika hatua mbalimbali za ulishaji bora wa mifugo ili kuongeza tija katika uzalishaji wao. Na labda kwa kumalizia, tunahamasisha zaidi wafugaji wetu wakae katika vikundi vya ushirika, ili kwamba katika vile vikundi wizara pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo waweze kuwafikia kwa urahisi. Tumejifunza wadau mbalimbali inawawia rahisi kuvifikia vikundi, na hata halmashauri zetu ambazo huko kote tumezunguka, halmashauri za Rungwe, halmashauri za Njombe, halmashauri za Mufindi, halmashauri za Siha, halmashauri za Hai, halmashauri za Mkinga pamoja na Muheza. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa serikali na wa kisiasa ambao wamekuwa wakisaidia na kuhimiza jambo hili. Tumeona ushuhuda mkubwa wa ushirikiano mkubwa ulioko katika maeneo hayo.
Ni imani yangu kuwa umenufaika na yale niliyokuandalia katika kipindi cha leo. Kumbuka, tulikuwa tukiangazia ziara ya wafugaji iliyofanyika katika mikoa ya Mbeya, Njombe, Tanga na Kilimanjaro, ambapo tumeshuhudia yale waliojifunza wafugaji hao katika ziara hiyo. Kwa niaba ya wote waliosikika, kitengo cha mawasiliano serikalini, Wizara ya Mifugo na Uvuvi, jina langu ni Omari Mtamike.
Ayelele mama, ayelele, ayelele, ayoyoyo, ayelele mama. Rasilimali za mifugo, kuhakikisha kuwa rasilimali za mifugo na uvuvi zinaendelezwa na kukuzwa katika mazingira endelevu kwa ajili ya ukuzaji wa uchumi na maendeleo, kuboresha maisha ya mwananchi na nchi. Tuime Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara, Mifugo ikikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Tulinde rasilimali zetu, Uvuvi ukikua, uchumi unakuwa, Tanzania inakuwa. Pongezi kwa wizara,